Kwa wingi kuja hapa, lakini la pili ni kuwahakikishia kwamba chini ya uongozi wetu sisi CCM mkoa wa Mbeya, hasa mimi mwenyekiti, tunathamini sana mabinti wetu wa mkoa, na ninawahakikishia tumeshaweka mikakati mizuri sana kuhakikisha kwamba mabinti zetu mnapomaliza masomo vyuo au wengine ambao hawajafanikiwa kuendeleza huko, tuna mikakati mikubwa sana kwa ajili ya kujiendeleza, lakini pia shughuli za kiuchumi. Leo siongei sana, lakini ninachoahidi ni kwamba mwezi wa 4 tarehe itapangwa, tutakutana vijana wote wa mkoa wa Mbeya, kutana na mabinti kutoka wilaya zote ili tuzungumze ya kwetu yanayotusibu, hasa kwenye mambo ya uchumi, kilimo, ufugaji, uvuvi, hali kadhalika kufuma na mambo mengine yote ambayo mnahisi kwamba yanaweza kusaidia kupata uchumi mzuri, lakini na kujikwamua kwenye masuala ya ajira. Tumejipanga vizuri mkoa wa Mbeya. Tunatamani kuona kwamba vijana wetu mkimaliza Mbeya chuo, vyuo au shule muweze kujiajiri hapa hapa kwenye mkoa wa Mbeya. Tumejipanga vizuri mno kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba vijana wetu hamhangaiki na swala la ajira. Niliona niwaambie hilo, mjipange vizuri, kila mtu aje na mpango kazi, anataka kufanya nini. Tutakuwa na wataalamu mbalimbali, watu wa mabenki, wataalamu wa biashara watakuja kuwafundisheni biashara, wataalamu wa kilimo, mambo ya uvuvi, ufugaji, lakini jinsi gani ya kutunza fedha, kutunza kumbukumbu. Tutakuwa na wataalamu wote watatoa mada hapa ili kila mtu aweze kuwa na uelewa na mwisho wa siku tuweze kujikwamua kwenye swala la ajira. Tunayafanya yote tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, sababu yeye ndio kiongozi wetu, ametupa maelekezo sisi kwenye level ya mkoa kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo vijana wetu. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, mimi nisiongee sana, maana hii shughuli ni yako na ni shughuli yenu nyinyi mabinti. Mimi ninachowasisitiza ni kwamba mtulie, msikilize kwa makini, mzingatie mtakayoweza kuelezwa hapa na kiongozi wetu, ili mwisho wa siku yawe na afya. Tunawategemeeni sana kwa sababu nyinyi ndio viongozi wa kesho. Leo hii mnamuona Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametokea kwenu huku. Leo namuona spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa mabunge duniani ametokea huku, lakini alikuwa mwadilifu, alikuwa msikivu, alikuwa anazingatia anachoelekezwa na wakubwa, na ndio maana amefikia level hiyo. Kwa hiyo ninaamini kongamano hili au mkutano huu kuna kitu mtajifunza ambacho kitawasaidia kwenye kuongoza kwenye maisha yenu.